Chuo cha Istiqama Chake Chake Pemba kimetoa shukurani kwa mfanyabiashara mkubwa visiwani Zanzibar Said Nasir Bopari kwa misaada mbalimbali ambayo ameendelea kuitoa katika chuo hicho tangu kuanzishwa kwake. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi zawadi mbalimbali ikiwemo t-shirt, viatu, mabaibui, suruali za kulalia kwa wanawake, Ustadhi Khalfan Suleiman na Sheikh Zahor Omar wametoa nasaha zao na shukurani kwa mfanyabiashara huyo.
Tuna furaha na tunatoa shukrani zetu Sheikh Saidi kwa kuwa hatuhitaji kukualika wala hatuhitaji kukupigia masimu na kukuandikia mabarua, lakini wewe ndio unafanya kheri hizi kwa kutuambia siku fulani ninakuja, nisubirini. Kwa hivyo hilo sisi tunalishukuru sana na tunalipokea kwa mikono miwili, kwa sababu mambo ya kheri haya kusema kweli yana shida zake, yana tabu zake. Peke yake ni jihad.
Nitie mkazo katika kuwashukuru na tuwaombee dua Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki, awazidishie nguvu hizi kwanza, inshallah wasichoke, na Mwenyezi Mungu awafungulie zaidi na zaidi katika kheri zake. Kwa watu wachache adimu kama hawa, basi kuwepo katika ulimwengu huu tunasema dunia laysat bikhair, mazalat bikhair, dunia bado iko salama na ni khair inshallah.
Naye Sheikh Othman Maalim alikuwa miongoni mwa waalikwa katika hafla hiyo na alitumia muda huo kutoa nasaha zake kwa mfanyabiashara huyo na wanafunzi wa chuo hicho pale Chake Chake Pemba.
Pahala panaposomeshwa ni pahala patakatifu, pahala ambapo kila mmoja wetu lazima apeleke mkono wake pale. Mwenye fikra apeleke fikra zake pale, mwenye elimu na uwezo apeleke uwezo wake pale, mwenye mali apeleke mali yake pale, kama ndugu yangu Bopar anavyofanya. Na mimi namwambia yeye pamoja na wengine wote matajiri wenzake watakaonisikiliza kwamba mali wanayoitoa katika taasisi za elimu na mambo ya kheri ndiyo mali yao. Mtume aliwauliza masahaba, ayyukum malu warathatihi ahabbu ilayhi min mali, ni nani kwenu nyie anaipenda sana mali ya warithi wake kuliko mali yake? Wakamuuliza, ya Rasulullah, kaifa yuhibbu ahaduna mala warithihi akthara min mali, mtu ataipendaje mali ya warithi wake zaidi kuliko anavyoipenda mali yake? Mtu hupenda kile chake. Anasema na watu wanapenda sana mali za warithi wao, hawapendi mali zao. Vipi? Anasema na kile unachokitoa ndio chako, kile unachokiweka kile ndio mali ya warithi wako.
Ili uweze kupata taarifa zetu kama ilivyo ada, fuatilia kupitia Facebook, Instagram kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.